Mambo vipi mpenzi mtazamaji, kama kawaida yetu nakukaribisha tena kwenye chaneli yetu ya Kokoriko. Kipindi kilichopita tulijifunza tabia mbalimbali za kuku. Kwa wewe mfugaji nadhani utakuwa umeshajifunza au kwa wewe unayeanza. Sasa leo tutajifunza vitu gani muhimu mfugaji anatakiwa awe navyo anapoanza kwenda kufuga kuku wake. Ulikuwa nami Diana Mvungi nakukaribisha. Karibu.
Mpenzi mtazamaji, kama tulivyokwisha kutambulisha mada yetu kwamba leo tutajifunza vitu gani muhimu unatakiwa uwe navyo unapoenda kuanza kufuga kuku wako. Mtu mwingine anaweza akajiuliza, sawa, nimeshapata kuku, lakini je, ukiachana na kuku kuwa nao, vitu gani muhimu vingine natakiwa niwe navyo? Kitu cha kwanza, unatakiwa uwe na banda au sehemu ya kutunzia kuku wako. Wengi wanapenda kuweka kabanda kadogo, mwingine atatengeneza chumba, mwingine vyovyote utakavyotengeneza, ili mradi tu kuku wawe na sehemu ya kuishi. Kitu cha kuzingatia katika utengenezaji wa banda, unaangalia idadi ya kuku wako na sehemu anayoishi. Wengi wamekuwa wakiua kuku wao kwa kuwa wanatunza kuku wengi sehemu ndogo. Unakuta banda halina hewa, limebaji, yani limefunga. Hasa kama unatengenezea banda la mabati, unajua jua likipiga kunakuwa na joto kali, au kama una banda lako umelifunikia na maturubai haya na yenyewe yanashika moto, tofauti na wale ambao wanatengeneza banda la matofali au la mbao. Kwa hiyo hakikisha unaangalia kuku wako ni wangapi na unahakikisha banda lako lina hewa ya kutosha ili kuwalinda kuku. Kitu cha pili, hakikisha unakuwa na vyombo vya kulia pamoja na vya kunywea maji. Na vyombo vyako hakikisha unavitunza, unavisafisha mara kwa mara. Magonjwa mengi yanatoka kwenye chakula. Vyombo vya kulia unakuta ni vichafu, mtu unakuta asafishi, anaweka hapo hapo chakula au maji wanayokunywa wanachafua chafua. Kwa hiyo hakikisha vyombo vya kuku vinakuwa visafi. Lakini pia hakikisha kuku wana umri, kuna vifaranga wanakuja size labda mwezi mmoja. Kwa hiyo kila wanapoenda stage wana vyakula nanili vyombo vyao special vya kulia. Kama hutakuwa na vyombo special, basi hakikisha vyombo unavyowekea vya kulia vinawafavor. Sio una vifaranga vidogo alafu umewekea maji labda umekata kopo kubwa, kwamba wanapata shida mpaka yakiwa yamejaa ndo wanakuwa wanakunywa. Kwa hiyo hakikisha unazingatia vyombo vya kulia kulingana na umri wa kuku wako. Kitu cha tatu ni ulinzi. Hakikisha unakuwa na ulinzi kwenye mifugo yako. Wengi tuna maeneo tumetofautiana, mwingine eneo lake atazungushia fensi, basi ulinzi unakuwa umejitosheleza. Lakini kuna wenzangu na mie, mtu tu ameegesha kibanda chake kiko uani. Kwa hiyo kama tunavyojua kuna wanyama hatari, nyemelezi, kuna kunguru anaweza akapita na kifaranga, kuna paka, kuna vicheche. Kwa hiyo yote hiyo hakikisha unawalinda kuku wako, kama unatega mitego au unafunga yale maeneo ambayo kama watachimba, unajua kabisa hapa wanaweza wakachimba au hapa wanaweza wakaokota vifaranga, ukaweka nyavu kwa vifaranga. Lakini pia hakikisha hilo eneo la kuku linakuwa ni tulivu, halina fujo wala kazia za mazingira. Unajua kuku na wenyewe wanahitaji ulinzi, wanakuwa na stress, hasa sehemu ikiwa na fujo, labda wamesikia kila mara, wakiwa na stress tu unakuta hawawezi kukua vizuri na wanakuwa hawawezi kutaga vizuri. Kwa hiyo unaweza ukapoteza kuku wako ukaona mbona wanadumaa, mbona hawakui, mbona hawatagi, kumbe eneo sio rafiki. Kwa hiyo hakikisha eneo lina ulinzi wa kutosha. Kuku hakikisha wapigipigi yale makelele, kelele zile za kuogopa kwamba kila mara unakuta makunguru yanapita au mwewe, kwa hiyo inakuwa haipendezi. Kitu kingine, hakikisha unachagua aina bora ya kuku. Kipindi kinachokuja tutajifunza mbegu nzuri ya kuku inakueje. Kwa sababu kuku wametofautiana kama walivyo viumbe wengine. Kuna kuku wale wanaotaga sana, kuna kuku wa nyama nyingi wanakuwa na nyama nyingi, lakini pia kuna aina ya kuku ambao wenyewe ni special kwa kulea, wanalea sana, wanalea vizuri. Kwa hiyo wewe itategemea kwamba priority yako ni nini. Kama unataka kuku wa nyama, basi hakikisha unachagua kuku wazuri kwa ajili ya nyama. Kama wa kutaga, Vile vile kama ni wa kutotoa, wa kufuga nyumbani. Aina za kuku zimetofautiana. Wengine wanasema ukiwa na jogoo mzuri na kuku mzuri basi utapata vifaranga bora zaidi. Kwa hiyo hii ni muhimu kuzingatia kwa wewe mfugaji ambaye unataka kuanza kufuga kuku wako. Lakini pia kitu kingine, hakikisha unalinda afya zao. Kuku na wenyewe ni kama binadamu, wana magonjwa mbalimbali, magonjwa yako kibao kama gumboro, kidei, mdondo, kuna kipindupindu, typhoid. Kwa hiyo kuna yale magonjwa ambayo yanajirudia kwa binadamu yapo na kwa kuku yapo. Kwa hiyo hakikisha unalinda afya za kuku wako. Na hapa tunarudi kule kwenye vyombo vya kulia, eneo wanalokaa, wanapolala, kama ni wengi basi wasilaliane, kwa sababu wakinyeana vile au wakilala eneo ambalo ni chafu, basi zile hewa zinapanda juu, wanapata amonia, wanapata mafua, wakila kinyesi chao pia wanaweza wakaumwa. Kwa hiyo hakikisha unatunza afya zao. Kipindi kijacho nadhani tutaelekeza dawa mbalimbali. Mfugaji lazima uwe mbunifu, kwa sababu kuna hizi dawa za hospitalini, lakini kuna hizi dawa zetu za kienyeji ambao watu wametumia na zimewasevu sana kuku. Sometimes unaweza ukatumia dawa za kitaalamu na zisifanye kazi. Kwa hiyo ndo hapa tunakuja kwenye hizi za kienyeji zetu ambazo tumezizoea. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mbunifu, unapenda kuuliza wafugaji wenzako kitu gani wanafanya ili kuwalinda kuku wao na afya, wawe na afya nzuri. Na kitu cha mwisho, hakikisha kunakuwa na uangalizi wa kutosha. Watu wengi wanafeli sana kwa sababu hawaangalii kuku wao, au labda vijana wanaoachia kwa ajili ya kuangalia wanakuwa hawako makini. Unajua mtu chako bwana, kijana ukimwachia lazima uwe unamuuliza kila mara kwa mara, na wewe mwenyewe kama una muda basi unapita kuangalia. Mtu unaweza kuku ametaga yai au ameshafikia muda wa kutaga lakini hajatengenezewa kiota, kwa hiyo akataga yai labda nje, yai lile likaa linaliwa. Unajiuliza mbona kuku wangu hawatagi, kumbe mayai yanaliwa. Ni kwa sababu umekosa uangalizi. Lakini pia unaweza kuku akawa anang'atana, kuku anaonewa, hana raha, na wewe ukashindwa kujua, kumbe ni uangalizi. Kwa hiyo kitu muhimu na zaidi ambacho kitakusaidia wewe mfugaji, hakikisha unakuwa na uangalizi wa kutosha. Niukaribishe tena uendelee kulike, kucomment, kusubscribe na kushare kwa wengine nao waweze kujifunza. Ni hapa hapa KokorikoTz tutakuletea makala nzuri zaidi, uweze kujifunza namna ya ufugaji bora wa kuku. Ulikuwa nami Diana Mvungi, mpaka wakati mwingine, bye.